Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Imeelezwa kuwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa anashikiliwa na polisi katika kituo cha Oysterbay kwa tuhuma za kuihujumu Simba. Habari zimeeleza kuwa anahojiwa kuhusu ishu ya kudaiwa kuihujumu timu yake ya zamani ili ipate matokeo mabovu kwenye mechi za ligi kuu zilizopita. Senzo anadaiwa kufanya hivyo kwa kushirikiana na Hashim Mbaga aliyekuwa mkurugenzi wa mashabiki na wanachama wa Simba ambaye naye alifutwa kazi. Kwa sasa Senzo ni mshauri mkuu ndani ya klabu ya Yanga kwenye mchakato kuelekea mabadiliko ambapo aliibukia huko muda mfupi baada ya kubwaga manyanga ndani ya Simba. Chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck, Simba ilipokea vichapo kwenye mechi mbili mfululizo na kuyeyusha pointi 6 ambapo ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons ilipopoteza kwa kufungwa bao 1-0 kisha ikapoteza tena kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kutokana na matokeo hayo mabovu, Simba ilifanya mabadiliko kwenye benchi lake la ufundi kwa kumuondoa Mohamed Mwarami aliyekuwa kocha wa makipa pamoja na Patrick Rweyemamu ambaye naye alikuwa ni meneja wa Simba. Baada ya taarifa hiyo, Senzo baadaye akaachiwa, lakini wakili wa Yanga Alex Mgongolwa amesema kuwa baada ya Senzo kuachiwa, wakili wa Yanga Alex Mgongolwa amesema kuwa kama ikijulikana Senzo hakuhusika na tuhuma hizo, basi Senzo ana haki ya kuishtaki timu hiyo. Kwa taarifa nyingine za kimichezo, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS mkwaju 170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.